Salia njiwe juu ya njiwe lingine ya kwamba litabomolewa. Na Yesu alipokuwa akiongea hiyo, ukiteremka na hiyo maandiko, wanafunzi walirudi tena wakaenda kumuulizia ya kwamba mambo haya yatatokea lini? Na pale kuna mambo mawili Yesu aliongea pale. Anapoongea habari ya hekalu litakuja kubomolewa, sio kwamba lile hekalu physical. Na hata kama lile hekalu physical linaweza bomolewa ama lilibomolewa, hiyo sio ile maana ya Yesu alikuja kwa sababu ya hekalu lile. Yesu anaongea kuhusu ule mwili wake wa hapa duniani, ule uliokuwa ukibeba ule uhai, ule uliokuwa ukibeba ule uhai baba wa wanadamu, ule uliokuwa ukibeba uhai ule Mungu wa kweli, ambaye mwili ule ulikuwa ni mpaka uende msalabani, aende afe, aende azikwe na arundi aje afufuke. Kwa sababu hiyo, hiyo ni maana moja ya lile hekalu kuharibiwa. Lakini pia ukiteremuka hapo chini unasikia naye Yesu wanafunzi walipomuuliza mambo haya yatakuwa lini, Yesu aliwaambia hivi, kuna mambo yatakayotokea duniani. Kutatokea dhiki nyingi, kutatokea vita, taifa litainukia vita lingine, taifa litainukia taifa lingine, na ufalume utainukia ufalume mwingine, na hizo zitakuwa ni dalili za kuonyesha kurundi kwake sasa. Na hii sio katika vile wanadamu wanafikiria ni katika physical, lile taifa la jirani ya taifa la kwenu ama lile taifa la kule mbali. Yesu anaongea ndani ya mwanadamu, maana ndani ya mwanadamu kuna watu wengi sana, kuna mataifa mengi sana, kama zile spirit zinazomuongoza mwanadamu ama zile zinazofanya kazi ndani ya mwanadamu kulingana na zile vitu mwanadamu anaelewa. Kwa hivyo chochote kile unaelewa kimoja kimoja, huyo ni roho kivyake. Na hata ukipewa kalamu saa hii uambiwe andika yale mambo unajua, uanzie mahali utakapoanzia ukamalizia mahali unamalizia, hizo zote kila moja ni spirit kivyake, na hizo zote zinaishi ndani ya mwanadamu. Na hayo tena ni mataifa, ni roho zinazoishi ndani ya mwanadamu zikipingana na ile component ya mwanadamu ambaye ni alive, zikikataza kusikia ile maneno ya Yesu. Kwa hivyo sasa ndiyo mwanadamu ama lile hekalu la mwanadamu nalo likabomolewe, ambaye ni ile akili ya mwanadamu ikabomolewa ama ikaweze kuharibiwa kutoka ndani ya mwanadamu, ni mpaka ndani ya mwanadamu kuanzie vita ndani ya mwanadamu mwenyewe, mpaka kuanzie vita ile nafsi, ile uhai ulio ndani ya mwanadamu ukipambana na zile roho ziko ndani zikiwa zinakataza ule uhai kuelewa ulitoka wapi. Wakati Yesu anaposema kitu, unasikia kuna roho zinataka kukataza zikisema kumeandikwa hapa, ikisema fulani alisema, wa zamani alikuwa wa maana wa muhimu zaidi. Yesu akijaribu kusema yeye ndiye uzima na yeye ndiye Mungu wa kweli, nazo kuna roho zingine zinaongea zikiwa pale ndani ya mwanadamu zikisema hapana, kuna Mungu mwingine alikuwa anaongea na Abrahamu, kuna Mungu mwingine alikuwa wa Isaka, kuna Mungu wa Yakobo, sijui na Mungu gani, na wengine naye wanainuka upande mwingine wakisema kulingana na vitabu yao na Mungu aliyewanenea na Mungu aliyewaongeza, aliyewaongeleza. Na kupitia hiyo mpaka mwanadamu azipigane ndani yake mwenyewe akaweze kumaliza hizo roho zinazopiga kelele ndani yake. Na kwa sababu hiyo hiyo ndiyo yale mataifa yanainukania kule, wakati ule uhai unataka kuelewa, nazo nguvu zile zinapingana na zinataka mwanadamu asielewe. Hiyo ndiyo dalili ya kwanza ya kuonyesha kuvunjika kwa hekalu lile na kurudi kwa Yesu ndani ya mwanadamu. Maana ile akili ya mwanadamu ama mwanadamu akiwa ni roho kulingana na ile akili inamuongoza, ile roho ni hekalu, kwa sababu roho ile ni roho ya Mungu na ni roho Mungu. Na ukisoma habari za Musa wakati alikuwa katika Mount Sinai, ukianzia katika kitabu ya Exodus chapter 25, wakati Mungu yule aliyeziweka kwa zile mbao mbili akiwa maandishi alikuwa ni Mungu, na Mungu huyo huyo aliyeziweka kwa hizo mbao alirudi tena akazibadilisha na akakuwa lile jengo Musa aliloliona katika ule mlima. Na katika ule mlima ule roho akiwa amezitengeneza kuwa ni jengo na ni nyumba.
Tena huyo roho ni akili, na Mungu huyo ndiye alikuja akawekwa katika ile tenti ama ile hema ambaye ilikuja ikajengwa wakati Musa aliambiwa akiteremuka kule duniani aende asague watu, na wale atakaosagua Mungu yule ataintafini ndani ya akili zao, na kile watakachokuwa wakitengeneza, wale wanatengeneza vitambaa ya ile hema ama wale wanatengeneza lile sanduku la kuweka zile mbao, watakuwa wanatengeneza na zile rangi za yule Mungu aliyeonekana na rangi zile katika kule ulimwengu wa roho. Na katika Mungu huyo ndiye anakuja na kuwa zile akili ziko katika wanadamu, na akili zile inakuwa ni hekalu, na hekalu hile mpaka iwe destroyed, mpaka iangamizwe. Na kuangamizwa kwa hekalu lile ni mpaka kutokee dhiki ndani ya mwanadamu, mpaka kutokee mvutano, kwa sababu hizo roho hazitaki kutoka, na kwa sababu ule uwae naye ni mpaka usikize kutoka mahali ulikotoka. Na kwa sababu hiyo ndio Yesu akawaeleza pale ya kwamba dalili moja, kutakuwa na dhiki kuu, maana kutakuwa kuna kuinukania kwa mataifa, taifa na taifa lingine. Lakini kwa sababu naye yule Mungu wa duniani alipokuja hapa duniani, maana huyu ndiye alianjana na wanadamu, alikuja akaweka sistemu sawa na ile uzima utakuja kuweka, ili wakati uzima atakuja kukuja hapa duniani akuta kuna sistemu hiko hapa ile inaelezea ubaya na uzuri na namna ya kurekebisha ubaya na uzuri. Ndiyo sasa wakati Yesu anataka kurekebisha mwanadamu, anataka kurekebisha lile kosa la mwanadamu linatakikana lirekebishwe, mwanadamu anakuwa confused, anafikiria akitatua kulingana na vile alikuwa ameelezwa kinduniani atakuwa ametatua sawa. Sasa ndivyo Yesu akaambia kutakuwa na dhiki kuu. Ukiteremuka hapo chini tena, Yesu anasema ya kwamba tena kutatokea manabii wa uongo. Hiyo ni dalili ya kuja kwa Yesu ama kurudi kwa Yesu, ama yale mambo yanatakiwa yafanyike ndio Yesu arudi. Wakati Yesu anaongea kuhusu nabii wa kweli ama nabii wa uongo, kulingana na uelewa wa duniani hii na vile Mungu wa dunia hii alikuwa amepanga utaratibu wake, tunajua ya kwamba kwa mfano sasa kukuwe na watu wawili wamesimama watoe kama unabii wa kesho, mmoja aseme kesho kutanyesha na mwingine aseme kesho hakutanyesha, alafu wanadamu wale wamesikia maneno yao waongoje kufike kesho, kukifika kesho kunyeshe, hiyo itakuwa kwa wanadamu wale wanapuruvu huyo nabii alisema kutanyesha, huyo ni wa kweli kwa sababu kumenyesha, na wamhukumu ule mwingine waseme huyu si wa kweli kwa sababu hakujanyesha, na waseme hii ndio Yesu alikuwa anasema. Yesu hakukuwa anasema hiyo. Hapa tunasema Yesu anasema hivi katika unabii, yale wanaongea habari ya mambo yatakayotokea, Yesu hakukuja kwa hiyo. Yesu yeye kipimo kile kinapima ile kweli inayosemekana ni kule, ni nani anaweza elezea mwanadamu ile component ya life iko ndani ya mwanadamu, nani anaweza kuizulisha ilitoka wapi? Ilitoka kwa uzima. Ama ni nani anaweza elezea wanadamu huyu Yesu Kristo aswa ni nani? Sasa huyo ndiyo yule wa kweli, lakini sio yule anasema kutanyesha kesho kunyeshe, ama kutakuwa na kutatokea jambo fulani na litokee. Ni kwa sababu huyu kuna tofauti kubwa sana kati ya Yesu Kristo na kati ya nabii, kwa sababu nabii anaongea mambo yatakayotokea, lakini zaidi ya hapo nabii hawezi elewa kile kimetokea ni kitu gani, kwa sababu hata kama akisema kutanyesha na mvua inyeshe, kuna kwenda mbali, kwenda mbele ya kutaka kujua hii mvua ni nini, ilitoka wapi, kuna tofauti gani ya mvua na mahali ilitoka, na kwa nini ikuje, na huko mahali ilitoka huyo naye alitoka wapi. Undani hule nabii hawezi akaeleza, yeye anaeleza kile kitakachotokea. Naye Yesu anaelezea ile component ya mwanadamu, ile ya uzima, mahali ilitoka, ilitoka uzimani. Kuwe kutanyesha, kuwe akutanyesha, hiyo si shinda ya Yesu. Yesu hakukuja kwa hiyo. Yesu alikuja tu kuelezea ya kwamba ile component ya life mahali ilitoka. Na sasa kwa sababu huyu Yesu kazi yake Ni kule kuleta haki ya mwanadamu, lakini hiyo sio kazi ya nabii. Nabii hana sehemu katika kuleta haki. Yesu tu peke yake ndiyo amepatiwa hiyo mamlaka.